Anakunywa maji. Anakunywa maji. Anakunywa maji. My brother,
Jesus.
how are you? How do you feel?
I'm feeling God is good.
God is good.
Amen. Oh yes.
Now you can drink this water. It can flow.
Yeah.
Can somebody bring for you a milk? Something.
Now let me drink water.
You first drink water.
Yeah.
You could not be able to drink this water. It wasn't possible.
At all.
Now what can you say?
I can say God is good.
God is good.
Amen.
How do you feel now? How do you feel the place? What?
I'm feeling good.
Pain?
Pain? No.
It is gone.
Jesus. Jesus. Jesus.
How many days? How many days have you been like this?
More than 12 days I have not eaten.
You have not eaten,
Yeah. Water no.
not drinking even water.
Yeah.
But now you are able now. You said your name is
Olayinka.
Olayinka. Olayinka who?
Obadeji.
From Nigeria.
Yeah.
Which state?
Lagos State.
Lagos State. Now my viewers, you are watching me from Nigeria, Lagos State. This is,
Amen.
come here first. This is our brother Olayinka. God has healed him. Now the strength in the body, it will come back as he now is going to eat. You are carried by something. By a mattress or what? Or what is that? Ama nini nimeona kule? Nini nimeona kule nyuma amelalia? Or carpet. Alikuwa amelalia kule carpet. So when you came, you could not be able to walk, even to stand.
To work. Yeah. Yeah, I cannot.
But now God has helped you. My goodness. Basi mtazamaji hapo nyumbani, tumeona kile Yesu anatenda. This is CGC Saika. Sio mwanadamu anaponya, ni Yesu anaponya. Ndugu huyu amepona kutoka Nigeria. God has healed him. All the glory to God. Nini unapitia? God will touch you. God will heal you. Just believe. Receive your healing. Huyu ndugu atakuja sasa, ataenda, Mungu atamsaidia, ataenda akule apate nguvu hizo zimepotea za 12 days, na atakuja hapa tena na ushuhuda mkubwa. Thank you so much. Umeona amekunywa maji, angeweza kukunywa maji 12 days. The devil is alive. Na wewe kile ni chako kimerudishwa. Wachawi wameshindwa, wameshindwa. Weka vigelegele.
Na tulikuwa tunashinda na yeye. Sasa wakati nilikuja sasa nikawa nakuja church, mimi nikamwagizia tuje church ndio haokoke. Mimi sasa nikawa sasa sionani na yeye. Muda ikakaa bila kumuona, nikaanza kuulizia ako wapi. Yeye ndiye alinipigia simu akaniambia kwa Mama Rusi. Sasa Mama Rusi nikaumwa, akaniuliza nini, akaniambia ni kansa, hawezi kula. Mimi wakati nilitoka nilimpigia simu nikamuuliza uko wapi, umetoka Mama Rusi? Akaniambia uko kwa nyumba. Nikaenda kwa nyumba kumuona, nikapata akuli, asimami, akikula kitu akipewa hivi ni kutapika na kutapika kwenye hakuna kitu anaweza tapika. Sasa hiyo kitu ikaniuma. Nikamwambia twende kwa kanisa kama inawezekana.
Amen.
Watu wa kwanza nikampa, kuna mama anakaanga na yeye, nikampa namba, ndio nikamwambia mkupigie ndio akueleze.
Sasa ndio amekuja leo.
Sasa ndiye akakuja leo.
Sasa amepona.
Amen.
Aende tu akule tumatunda kidogo, mwili aanze kurecover recover pole pole hivi, ataenda akipata nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Usicheze hiyo jambo ya 12 days, si ni sawa? Hiyo ni fasting kali sana. Hata ni grace ya Mungu. Kukaa bila maji 12 days, that is death. Ni grace tu ya Mungu imemsaidia. Ni Mungu amekataa na maisha yake. So nataka uende na yeye umrudishe pole pole, mrudishe kwa nyumba, maana saa Yesu ashamponya. Aende sasa a relax kwa nyumba na tumatunda hivi hivi, uende ukimtafutia, alafu sasa Tumfuatilie tujue anaendeleaje. Si sawa? So my brother, I want you to go. Let him take you home. Then we will be following up on you so that you know how you are doing. Amen.
Amen.
Now you are healed. Now it is just physical strength that will come slowly. Mpatie maji yake. Just go with him. Just go with him. Ona vile anasimama kwa wepesi. Acha tu. Acha amsindikishe. Nani? Unaenda wapi na mic? Msindikishe tu mpaka kwa nyumba, ashapona.